Muda mfupi tu baada ya kuwasilisha kesi mahakamani, mchungaji James Ng'ang'a alialikwa na makachero kufika katika mkahawa mmoja hapa jijini. Asilojua ni kuwa uhuru wake ungetatizwa. Hapo akapelekwa hadi makao makuu ya kitengo cha trafiki, baadaye akifululizwa hadi kituo cha polisi cha Gigiri ambapo kwa saa kadhaa alisalia kizuizini. Wakili wake Cliff Ombeta pamoja na mkewe Ng'ang'a wakiwasiliana mara kwa mara na maafisa wa upelelezi, nia yao ikiwa Ng'ang'a awachiliwe kwa dhamana, ombi ambalo halikujiri.
We are actually being frustrated by the officers because we will not get bond until we are able to give blood specimen. We're not going to get bond until we give handwriting specimens. So we'd rather stay here.
Ng'ang'a anakabiliwa na mashtaka manne yakiwemo kusababisha kifo kwa kuendesha gari kiholela pamoja na kufanya njama kuhujumu mkondo wa haki. Afisa wa polisi katika kitengo cha viwanja vya ndege Christopher Nzioka pia alifika Gigiri na baada ya kikao na polisi wenzake akahamishiwa kituo cha polisi cha Muthangari ambapo atasalia hadi afikishwe mahakamani. Awali kupitia mawakili wake Cliff Ombeta na Asa Nyakundi, Ng'ang'a aliomba mahakama kuu kuwazuia Inspekta Jenerali na mkurugenzi wa mashtaka kumkamata akidai hatua zao zimechangiwa na cheche za vyombo vya habari na umma na kwamba wamemharibia sifa. Kesi hiyo inatarajiwa kutatuliwa hapo kesho na Jaji Weldon Korir. Kukamatwa kwa mchungaji James Ng'ang'a ni mojawapo tu ya hatua ambazo zitapigwa katika kuhakikisha inabainika ni nani halisi aliyechangia katika kifo cha mwenda zake Mercy Njeri. Sam Gituku, Citizen Nipashe, Nairobi.